Mtazamaji wetu wa MCC, bado tunaendelea kuwa katika studio hizi za MCC. Baada ya kuongea na wazee wa kanisa, sasa mbele yetu yupo mgeni kutoka Dayosisi ya Pwani, lakini pia naye mzee wa kanisa hapa ambaye sasa ni mwenyeji wake na huyu mgeni wetu. Mzee wa kanisa Bwana Samuel Mazuka, karibu sana utuletee ujio wa mgeni uliokuja naye studio kwa siku ya leo.
Asante sana. Kwa wakati huu sasa nawaletea mgeni wetu ambaye ametoka Pwani, atajitambulisha kwa majina yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana kwa nafasi hii ya kuwepo mara ya kwanza katika studio za MCC hapa Mwanza. Kwa majina yangu ni Mchungaji Emmanuel Masanja Mbaga, ni katibu wa Dayosisi ya Pwani AICT. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo katika studio hii. Kwanza naomba nilete pole kwa askofu mkuu wetu wa kanisa kama msemaji mkuu kupokea taarifa za msiba mkubwa ambao umepelekea kuondokewa kwa mtendakazi mwenzake askofu mkuu ambaye mstaafu ambaye aliitwa na Bwana tarehe 26 ya mwezi wa 3 huko nchini India akiendelea na matibabu ya swala la moyo. Na ninamshukuru Mungu kwamba mwili wa askofu mkuu mstaafu tuliupokea kule Dar es Salaam na tukafanya ibada ya tarehe 31 ambako tulifanya katika kanisa la AICT Chang'ombe, na ibada hiyo ilienda vizuri. Na toe pole pia kwa ajili ya mama mjane ambaye amekuwa tukishiriki naye kuanzia katika ibada hiyo Chang'ombe. Na jana tulipata nafasi ya tarehe 1, tarehe 2 tulipata nafasi ya kuweza kufika hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kukabidhi huo mwili ambao, na jana hiyo hiyo siku ya Jumamosi ibada ilifanyika hapa AICT Makongoro kwa ajili ya kuendelea kuaga mwili, na tukijua kwamba ratiba nzima siku ya leo itakuwa pale Magu, lakini pia mazishi yatafanyika huko Bulimanasa katika mkoa wetu wa Simiyu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Daniel Bugayo Nungwana ambaye aliitwa na Bwana, lakini amemtumikia Bwana katika nyanja mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwamba amepiga vita vilivyo na safari na mwendo wake ameumaliza. Wamebaki wengine ambao wataendeleza kazi na taaluma ambazo amezifanya baba huyu katika utendaji wake wa kazi akiwa askofu wa Dayosisi ya Mwanza, lakini pia katika nafasi yake ya kuwa askofu mkuu wa kanisa letu la AICT. Poleni sana kwa Wakristo wote katika kanisa letu, lakini pia makanisa washirika wenza ama jumuiya za Kikristo ambazo maaskofu wake tumekuwa pamoja nao, lakini pia tumekuwa na jumuiya mbalimbali ambazo watu walikuwepo wengi kwa ajili ya kuaga mwili wa mpendwa wetu. Wito ni kwamba mwenzetu ameitwa na Bwana. Sisi tuko namna gani? Tuwe tayari katika kujua ya kwamba maisha ya hapa duniani yana muda ambao yanaweza kukoma, na mwenye kuyapanga haya kwamba mwisho wangu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tuwe tayari wakati wote ili kuweza kumpenda na kumtumikia Mungu katika maisha na enzi za uhai wetu, ili kazi ya Bwana ipate kuendelea. Kwa nawatakia ushiriki mwema siku ya mwisho ya kuaga mwili wake siku ya tarehe 4 hapo Bulimanasa katika mkoa wa Simiyu. Karibuni sana na Bwana awabariki sana.
Amina. Asante sana Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Pwani kwa maelezo yako mazuri kabisa na ya kina. Hivyo basi tunaomba sasa watazamaji wetu na tutazama kupitia MCC, na nimpe dakika moja tu kama kiongozi wa Sinodi Kuu atoe tu kwa ufupi ratiba kidogo tu leo hadi Magu kwa sasa. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ukiwa mmoja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa kanisa la AICT Tanzania.
Kwa ratiba ambayo iliyopo baada ya jana, mwili ulihifadhiwa katika hospitali ya Sekotule, na asubuhi ya leo ratiba imeanza kuelekea Magu, Ibada itafanyika mahali pale siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 3, na karibuni Wakristo mlioko katika viunga vya maeneo ya Magu mahali pale ili kuomboleza pamoja na familia, kwa sababu makazi ya baba huyu yalikuwepo pale Magu, na mwili wake utabaki hapo kwenye familia yake, na kesho asubuhi mwili sasa utasafirishwa kwenda Bulima kwa ajili ya ibada ya mwisho ambako askofu mkuu na timu yake yote watashiriki katika kuzika na kuhifadhi kuzika mwili wa mpendwa wetu katika kaburi, katika makaburi yaliyoko pale Mlima Nasa, ambayo pia kuna makaburi ya viongozi mbalimbali waliowahi kulitumikia kanisa hili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya ratiba hiyo. Kwa hiyo nawakaribisha watu wa AICT Makongoro na maeneo mengine, kama vile ambavyo viongozi wametangulia kusema, kuna utaratibu wa usafiri ambao utakaopatikana hapa kwa gharama ya kiasi cha shilingi 10,000 kwenda na kurudi. Kwa hivyo ingekuwa ni vyema tushiriki katika msiba huo wa mpendwa wetu tukiwa kwa wingi katika ibada ya mwisho tarehe 4 hapo Mlima Nasa.
Asanteni sana watazamaji. Sasa baada ya maongezi, basi tunaweza tuwarejeshe katika ibada yetu inayoendelea kanisani. Karibuni sana, ubaki hapo hapo. Bwana awabariki sana. Karibu sana katibu mkuu tena.
Asante sana.
Bwana.